Kuahidi vitu na kutotekeleza ni moja kati ya changamoto kubwa sana ya Konde Boy Harmonize, na anapaswa kuifanyia kazi real quick kwa sababu inapoteza trust ya watu kwenye industry, hasa mashabiki zake kuto kumwamini kwenye vitu ambavyo amekuwa akiviahidi. Na kukumbusha, mwaka 2019 Harmonize alitangaza ujio wa Konde Boy Mgahawa, ambao alisema kazi yake itakuwa kuzunguka kwenye miji mbalimbali na atakuwa anawapatia chakula hustlers, wana ambao wanajitafuta. Najua changamoto ya masuala ya msosi na nini, na aliiweka hiyo very clean, akaandaa mpaka animate ile ya gari ambayo itakuwa anazunguka mitaani kugawa hicho chakula. Bad luck, zoezi lile halikufanikiwa. Hiyo ni mwaka 2019. Na nakutajia matukio machache tu ambayo makubwa na yapo kwenye picha ya kila mmoja na yaelewa. Harmonize akutekeleza tukio lile, lakini vile vile Harmonize huyo huyo aliahidi mwaka huu, aliahidi atakuja na album kama mnakumbuka. Since mwezi August mpaka muda huu ikapelekwa mbele, ikapelekwa mbele. Recently tumeshuhudia hii political issues ambazo zimetokea. Ni issue ambayo obvious hawezi tena kuitoa. At least tukio la namna hii ambalo tunaona kabisa lina ugumu na kwa sababu ya changamoto ya scenario ambazo zinaendelea kwenye nchi. And by the way, hajaanza kutangaza leo. This time around Harmonize ametangaza tena ujio wa Konde Boy Marathon. Ameitangaza day one before ya tukio hilo kuanza. Marathon ambayo anasema itaenda kufanya donation kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum. Marathon kubwa kiasi hicho anaitambulisha kupitia Insta story. Anasema itaanza Novemba 30, ambayo hiyo siku ilikuwa ni jana kama sijakosea, mpaka Disemba 30, ndani ya mwezi mmoja, yenye dhumuni la kufanya donation na kusaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Marathon yenye kufanya donation, mimi nachoelewa na by experience, mara nyingi huwa zinabeba makampuni mbalimbali ambayo yenyewe yanakuja kutia mzigo hapo, lakini vile vile hata watu ambao wanakuja kwenye marathon huwa wanafanya registration, wanajiandikisha, na ile kule kujiandikisha unalipia pesa zile ndizo ambazo zinaenda kusaidia hao watu. Kwa hiyo ni lazima uandae watu at least miezi mitatu before ili wapate kujipanga and then uendeshe tukio lako. Lakini sio tu tukio la watu kukimbia kimbia tu barabarani, linakuwa ni proper way ambayo ina insist makampuni yaweke pesa hapo ambayo pengine alishawahi kufanya nayo kazi ama mengine ndo anaingia nayo kufanya nayo kazi. Ni utaratibu rasmi, na taarifa ya Konde Boy Marathon haikupaswa kutolewa kwenye Insta story ya unaweka shingo hivi alafu unajirekodi. Ni tukio maalum ambalo linakusanya media, linakusanya mataasisi, makampuni yanakuunga mkono kwenye kitu ambacho unaenda kukifanya. Lakini tukio hili la marathon ambalo linabeba ujumbe mkubwa na lina maana kubwa linatambulishwa kwenye Insta story na linasema, taarifa inaeleza kwamba Novemba 30 inaanza, inafika Novemba 30 hakuna jambo lolote mpaka leo tarehe 1 inaenda tarehe 2, hakuna tukio lolote na hakuna taarifa yoyote. Sasa hii sio nzuri kwa msanii, sio nzuri kwa sababu as I said inapoteza trust ya msanii kwenye matukio ambayo anakuwa anayaandaa. Na sijui manager wako wapi, I don't know, Chopa hivi bado yupo Konde Gang? My brother Chopa, I wish nielewe hiyo. Are you still there? Unafanya kazi bado na Harmonize? Kwa sababu kwanza nimeona ukimya wake, sioni akisupport issue nyingi za Konde Gang ama za rafiki yake Harmonize ama msanii wake, kwa sababu at the last sisi tulikuwa tunafahamu Chopa as a manager. So kama sio manager, inabidi pia tuelewe Chopa yuko wapi. Msanii anaandaa matukio yasiyokamilika. Miss Brown, Sandra, my friend, uko wapi? Msanii anaandaa matukio ambayo hayakamiliki. Je, athari zake hamzitambui kwamba inapoteza uaminifu kwa mashabiki? Na sio tukio la kwanza kama ambavyo nimesema. Sandra umekuja kwenye uongozi ndani ya Konde Gang, tukaamini kwamba vitu vitakuwa vimenyoka, tukielewa kwamba wewe ni mwanamke smart, unayetambua mziki unataka nini, na hilo liko wazi, hakuna mtu ambaye hajui uwezo wako. So tuelewe tatizo liko wapi. Tatizo kwa manager ama tatizo kwa msanii? Deep down ukijaribu kuangalia unaweza ukaona pengine Konde Boy ana matatizo, ana shida kwa sababu hajaanza Miss Brown kufanya naye kazi. Wamepita wengi. Kwa nini wengi wamepita, msanii yuko pale pale? Kwa nini hata hao ambao wanakuja Harmonize baadhi ya matukio haya change, hayabadiliki? Na hii sio mimi Dr. Upupu, ni story ambazo zipo kwenye social media. Harmonize hatekelezi, hafanyi implementation kwa baadhi ya mambo mengi ambayo amekuwa akiahidi kuyafanya. Trust inapungua, sio tu kwa mashabiki, lakini hata baadhi ya watu ambao pengine walikuwa wanatamani kufanya kazi na msanii wa namna hii. Wanafikiria tukiwekeza jambo letu litaenda kama ambavyo inapaswa kuwa. Kama unakumbuka, ukiachana matukio haya, pia kuna tukio ambalo lilikuwa limefanyika mwaka huu, mwaka jana of course, kuvuka kwenda mwaka huu, ambalo Harmonize atakiwa alifanye pale Mtwara, na lenyewe pia lilikuwa limeahirishwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo vitu vya namna hii huwa vina changamoto, vinakupicha vibaya msanii. Lazima uwe mtu wa kuchukua yani kabla hujatangaza jambo, make sure kila kitu kimekamilika and then unatoa taarifa ambayo kesho na kesho kutwa unatekeleza. Na hata kama kuna challenge, changamoto, huwa haziwi changamoto, yani hakuna uahirishwaji wa mara kwa mara. Hatukatai wasanii wengi kweli, kuna baadhi ya matukio huwa inaenda inafika time wanaahirisha vitu vyao kuvifanya. Huwa ni kwa sababu ya vitu minor, sababu minor ambazo haziwezekani, lakini sio kwa sababu eti maandalizi hayajakamilika ama tulikurupuka kutoa taarifa. No, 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 no. Hatuwezi kwenda hivyo. You are the A-list. Wewe ni msanii namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Upo pale Konde Boy. Tasnia inakuangalia, mashabiki wanakuangalia, East Africa inakuangalia, Afrika inakuangalia my brother. As a kioo, wewe ni kioo cha vijana wengi ambao wanakuja hapa wanataka kufanya mziki, wanamwangalia Harmonize as a leader. Sasa ukiwa leader ni lazima utu inspire sisi kwa mambo yalikuwa mazuri. Kila siku tukiona leader ukamilishi mambo, hawa vijana ambao wanakuangalia inakuwaje? Kama sio kufuata mfano wako, manake watakuacha, watamwangalia mwingine ambaye yuko very smart na anapangilia matukio yake in proper way. Kwa hiyo natamani sana nizungumze hili na Harmonize. You have to change my brother. Ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama msanii bora ambaye unatazamwa na vijana wengi, watu wako proud na wewe, tengeneza mipango yako mpaka imekamilika and then come out tutangazie jambo lako. Leo hii vyombo vya habari Harmonize vimeposti tukio lako kwa shangwe kwamba okay, comeback ya Harmonize baada ya hizi stories za wananchi juu ya ABC. Harmonize anakuja na project maalum ambayo itaenda kusaidia watu wenye uhitaji. Ile ilikuwa noma kubwa kwa sababu tunaelewa tuko kwenye low season. Stories za kila mmoja anazungumza vibaya, anawazungumza vibaya wasanii, watu wanazo, wanaelewa hilo. Kwa hiyo tunarudi vipi? Mimi nilikuwa nategemea kuwa huo ndio mradi rasmi umetengenezwa vizuri, utakuja kufukia hayo mashimo ili tuanze tena upya. Na sikuwa nategemea mimi taarifa hiyo itaishia tu kwenye Insta story kama ambavyo tumeandika pale. Hii ni event ilikuwa kuna uzinduzi rasmi wa Konde Boy Marathon. Wasanii wenzako wako pale wanakusupport. Wasanii wakubwa wanakuunga mkono. Alikiba ni rafiki yako. Alikiba yuko pale anasema mimi nitakimbia kilomita 20 siku hiyo na kuzidi mimi. Fulani tumuone asupport marathon ya Konde Boy.
Lakini leo hii marathon ya Konde Boy iko wapi my brother? Where is it my brother? Tusifanye vitu kama, tusitangaze vitu kama havijakamilika. You're the good person my brother, unasaidia, una moyo wa huruma, lakini kwenye hili kula tu sindano za Dr. Upupu. Kwenye hili Konde Boy, kula sindano za Dr. Upupu. You are wrong my brother. Hapa umekosea. You are wrong my brother Harmonize. Hapa umekosea. Kuteleza sio kuanguka. Inuka, kung'uta vumbi, tuondoke. Naitwa Dr. Upupu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Instagram natumia Haja the Credible.